Ukweli.
Ya ukweli.
Unaandika hapo, mimi kama Hope, I was born 25th July 2006.
Ehe.
Sasa mimi hapo nimeweka tu, ni mtandao nimefungua, nimeweka details zangu za ukweli. Mimi hapo nasema instead ya niweke, unajua ukinunua line iko na ile pin hapo umepewa. Unaweza ikishafunguliwa, ukisha register, unauliza unataka kuweka nini, M-Pesa pin, unapewa uweke.
Yes.
Unaweka mwaka wa kuzaliwa.
Unaamua ili nisisahau, acha niweke nini? My birthday.
Mwaka wa kuzaliwa.
Naweka hapo 2000 and what?
And 6.
And you know there are so many people when you make up birthday zao, they, yani the year of birth kama password.
Kama pin zao.
Acha kusema hiyo sasa.
Yeah, ama passwords. Yes.
Hata zaidi hapa ndani tukizungumza, tukipata, yani nasema kati ya watu 10, 9 wameweka nambari ya admission. High school.
Hey, hiyo sasa ni mbaya. Hapo mtanasa watu.
Ya birthday sasa.
Ya high school.
Kuna yenye admission number.
Ya high school.
Admission number.
Hey, hapo nayo. Hapo nayo.
Umeona tumepata mmoja, wamebakia.
Hey. Hey, hapo nayo kunasa itakuwa rahisi.
Ndio hivyo.
Hapo naweza siponei, lakini
Hakuna admission number yangu nimetumia for so long.
Unaipenda sana.
3917. Yaani naitumia
pia mimi
Sasa pin yako
for so long.
natumia kila mahali.
Sasa pin yako ni 1739.
Lakini niliacha. Ah, not now.
Alisha change.
Not now. Yeah.
Yaani unaicheza kutoka nyuma na mbele.
Yeah.
Ilikuwa password yangu ya simu kitambo sana.
Pia mimi admission yangu ya high school.
Yeah.
Hey.
Kitambo sana. Ilikuwa password yangu ya simu.
Hivyo kitu unaweza kuambia wazazi ambao wanatusikiza kwa sasa hivi ni kwamba wakati ambapo unafanya pale mambo ya nadini na your personal details pale nyumbani, unafaa kuhakikisha kwamba unatumia njia ambazo zinafaa pale.
Be creative.
Yes.
Ndio hivyo. Usikuwe unasema mtoto wangu amezaliwa 204 namwekea naweka pin yangu 204. Unajikandamiza wewe mwenyewe. Na pia unajua kama mzazi huwa anajuanga huyu Kelly na huyu Hope, Hope anakuanga na mdomo sana. Huyu Kelly anaweza keep kitu. Unaweza mwambia pin. Lakini hao wengine unamwambia wewe ukitaka pesa
Na baadaye si watoto wote ambao unaweza wakaambia pin.
ndio hivyo.
No. Kuna wengine pia no.
Kuna wengine atakuibia. Kuna mwingine anahitaji pesa.
Kuna msikilizaji hapa hivi kwenye simu. Yes, Rongo University Radio, hello.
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 Yes.
Hiyo mjadala ambao mmeleta ni nzuri.
Yes.
Lakini unajua tumeshindwa vile venye maana tutaweza kujikinga kwa hiyo mambo ya M-Pesa.
Aha.
Kwa sababu moja yao, ukiambia mke wako lazima atakuibia. Ukiambia mtoto wako lazima atakuibia. Ndio naonanga wanaume wengi tunakatanga kuweka kuonyesha watoto wetu ama mke wetu.
Aha.
Na kujua tena hiyo tena ni vita.
Yes.
Sasa kama ingekuwa vizuri, wangetafuta njia
Aha.
Aha.
ya kujikinga ili tusinyang'anywe pesa.
Aha.
Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wanakupanga waambia hata wako wao, watoto wao, baba zao.
Yes. Je,
Ni njia gani yenye ambayo serikali itaweza kutuambia ama wananchi wenye ambao wanatusikiliza kipindi hii, ili watuambie tutafanyaje ili tujikinge mambo ya M-Pesa ama PIN number yetu?
Kabisa.
Yes.
Kwa sababu kuna wakora wengine ambao wanatuibia bila kuwa na kitambulisho yenye ambao vile mnasema.
Yes.
Ama saa zingine hiyo mwaka wa kuzaliwa mtoto wako ama yako. Ni njia gani ifai ili tupate ili kujikinga?
Aha.
Ili wananchi watuambie ama nyinyi vile mko hapo kwa studio, ili mtutafutie njia ya kujikinga tafadhali, kwa sababu tunaumia.
Yes.
Aha.
Kwa sababu hata wanawake wengi wetu ambao wanaanza kulalamika, ukionyesha mwanamke ukimtuma anaenda anatoa yote. Haya, ukituma mtoto vile huyo ndugu yangu amesema huku kutoka Nyamarambe, vile mtoto wake alienda akamuibia.
Aha. Yes.
Akamuonyesha PIN number vizuri sana.
Yes.
Lakini sasa akaenda akamuibia. Sasa je, ni njia gani yenye ambayo iko nzuri? Hiyo mtoto wa Flamingo ndiye ameongea kutoka sura ya meza.
Aha.
Asante sana, asante sana msikilizaji wetu. Anasema pale, who should we tell?
Kwa hivyo sasa, tujaribu kutafuta mbinu ya kujificha kwa sababu tusiumie, kwa sababu mkaka akikutuma, ukimtuma uende utoe 200 anaenda anatoa 1000.
Yes. Na what if ukifanya hivi, kumtuma mke wako leo aende atoe 200, make sure hiyo 200 ndio iko hapo. Then akirudisha simu, badilisha ile pin yako tena.
Wewe unapeana kazi nyingi.
Do you know, Nyachae, kulikuwa na bado tu ni gumzo pale jijini Nairobi.
Aha.
You know, men, most of the men hawaambiagi bibi zao everything.
Ndio hivyo.
So kuna mjamaa mmoja pale alikuwa na vyumba pale vya kukodisha Nairobi.
Then this man died. And you know the wife knows nothing about these buildings, these apartments.
Hey.
So kuna building moja pale Kasarani ambayo imezua gumzo miaka sasa hivi. There was a landlord mwenye alikuwa anakuja pale kuchukuaga rent. Na ni apartment kubwa. Hadi wa leo hajawahi onekana.
Atakuwa anakuja rent 4 years.
Hajakuwa anakujia rent. 4 years now.
Hey.
Then sasa ambaye alitoa hii siri ni caretaker wake. Because caretaker wake alimwacha pale. Imagine up to date it's around sasa 10 years. Caretaker ni anachukua rent pale kama mwenye nyumba. Na caretaker hawezi trace huyu jamaa alikuwa ametoka wapi. And no one knows about the history of this man. Most probably maybe he died. Nyumba imebakia pale. Watu wanakodisha. Caretaker anapewa rent.
Ah, so unajua unataka kutuingilia.
Huh?
Unataka kutuingilia.
Kiaje sasa?
Unataka kutuingilia bana.
Mbona msemi by the way?
Biashara zetu achana nazo.
Mbona msemi?
Ah, okay.
Imagine, okay,
Tuweke tu mipaka.
Usiambie basi bibi yako.
Si lazima basi uambie bibi yako. But make sure that one of your sibling knows about your property.
Basi brother yako. Basi mama yako.
Hata brother yako, hata mama yako.
Usiniingize kwa biashara zako, sawa? Lakini I also care about your things.
Hata sister yako tu ajue about your investment.
Mngezungumza hivyo.
Basi hata shukuru.
Sio namna ambayo mlikuwa mmeapproach hiyo.
Ah, si lazima kwa sababu pia mimi naweza kuwa na zangu na hautajua. Definitely.
You know the saddest point pale, unaweza pata huyu mwanaume labda aliweza kupoteza maisha yake pale.
Ndio hiyo.
And maybe at now the wife is really struggling with the kids. Unaona? Wherever they are.
Ama the parents
Na huyo the man went without a trace. And no one knows him. Simu yake ilizimwa. So no one knows the whereabouts of this man. Na maybe sasa hawa watoto ambao wangefaidikia hii nyumba sasa na hizi apartments wanahangaika somewhere. Maybe hata hawana fee ya kwenda shuleni. Na the problem is from the dad, because hakuambia mke wake, "I have this and this and this and these properties." Hata siblings wake hawajajua kwamba my brother owns such and such a building. So imagine is the caretaker now Ndiye anafaidika hapa.
Anafaidika. Na legacy ya caretaker imegrow hivyo.
Na anasema amewekea huyo baba pesa zake for all those 10 years hajatumia. Amezieka.
Such a loyal one.
Anasubiria aje.
Na mkumbuke jina yake.
Anamkumbuka lakini hawezi mtrace.
Na si atokezea aseme jina lake jamani.
Sasa atokezea aseme jina lake, jina zinafanana.
Sasa hapo ndio shida imetokea. Yaani hiyo information haifiki.
Haifiki.
Hey.
Unaitwa Hope Wanjiru. Wangapi wanaitwa Hope Wanjiru?
Ni wengi.
Sasa utajuaje? And I don't have any detailed thing that inaweza niambia Hope kwao ni hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. How will you know? Because the caretaker also said walikutana pale kwenye mjengo tu. Alikuwa amemshikilia ujenzi wa hiyo ploti. Sasa alivyomaliza akamweka kama caretaker wake pale. Hadi wa leo hajaonekana.
Hey, caretaker huyo alikubariki tu.
Imagine.
Hey.
So I was asking like, what do I do now?
Hata maybe hata wacha the bibi, hata tuseme bibi ako na uwezo ama ataona njia, hata maybe mama ya huyo kijana ama mwanaume anateseka, na hiyo ingekuwa hata kitu ya kuweka mamake.
Imagine.
Unajua wanaume wengi anasema bibi si lazima, bibi ni intruder, lakini mamako pia anaweza kuwa anateseka.
Mamako.
Na hiyo ungemwachia ingekuwa afadhali.
Sijui msikilizaji pale nje anasemaje jamani, ongea nasi kwenye 0737283353. Tuna mengi zaidi, so usiende mbali hata kidogo.